Amjui, alijitolea tu kumsaidia. Wala sikuweza kujua kama nitafika hapa. Hii leo mama kipekee ni mshukuru mwanao kwa moyo wake na utu wake, kwa muda wake wote, kwa kunisaidia, ila simfahamu mwanao. Naamini utakuwa ndo mara naona umekuja tena mkiwa wote. Mama, mwanangu ameniambia kila kitu. Huyo anaitwa Ikram na huyu anaitwa Hidaya. Wapo wawili pia wanapendana sana. Wanangu pia napenda wakisikiliza wanaponiambia majambo yao. Pole wanangu, hawana baba nawalea mwenyewe. Nimewasomesha na kila mmoja ana mambo yake, lakini usiwe na mashaka, nitakusaidia mwanangu. Siwajibu baada ya kumsikia mama Ikram akusema maneno yale atamsaidia. Akawa mwenye tabasamu. Hidaya akamwambia mama yake kuwa si umeona hali yake na mahali penyewe palivyo, tusichukue muda mrefu, ikiwezekana tuondokeni, mengine tutaongea nyumbani. Mama alikubali ombi la Hidaya na alimuomba Siwajibu, mwanangu jiandae tuweze kuondoka. Siwajibu, mama tunaenda wapi? Tunaenda kwangu kwa mujibu wa ombi la kijana wangu Ikram kwa kile ulichomwambia. Siwajibu hakuwa na jibu, alimradhimu kukubali alichoambiwa. Ikram alikuwa kwenye furaha moyoni mwake baada ya Siwajibu kukubali kwenda kwao. Wakati Siwajibu anajiandaa, Hidaya alikuwa anaongea na mama yake na kumuomba, ikiwezekana mama tuondoke naye, kama nguo tutamnunulia, si unamwona mtu mwenyewe alivyokuwa na nguo za maana. Mama alikubali ombi la Hidaya. Mama alimuita Siwajibu huku akimwambia usibebe chochote mwanangu, wewe twende. Siwajibu alitoka kwa upole na Ikram akimshika mkono huku akimwambia usijali, yataisha magumu. Mungu ana makusudio yake Siwajibu, maisha yana siri yake. Ikram, sijui niseme nini. Katika hali hii Mungu akupe moyo huo huo na utu wako uliotukuka. Waliingia garini na kuanza safari kurudi kwao. Wakiwa kwenye gari hakuna aliyekuwa anaongea, ukimya ulitawala sana kiasi cha dakika kama 20 hivi. Walifika nyumbani kwao wakati wanachoepuka barabara kubwa kuingia barabara mtaani, Siwajibu alikuwa na mtu mwenye mawazo mengi sana kichwani. Pale akina Ikram walikuwa na